Karibu katika sehemu ya 12 ya simulizi hii inayoitwa Mfungwa. Msimulizi naitwa Anko_J_ pale Instagram. Kumbuka kwamba unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Katika sehemu iliyopita ya simulizi hii ya Mfungwa, tulishia pale ambapo kijana Haridi akiwa na bidada Malaika, unaweza kumuita Mary, walikuwa wamekwenda hospitalini kumwona baba yake Mary. Babake Mariana siku hiyo alipata kuzinduka, fahamu zilimrejea, na alipozinduka alionekana kufurahi sana kumwona kijana Haridi pale. Baada ya stori mbili tatu za hapa na pale, ndipo mzee yule alisikika akizungumza maneno ambayo ni kama kumkabidhi binti yake Merina kwa kijana Haridi. Je, nini kitaendelea? Basi karibu katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Mfungwa. Mimi sina neno lolote hapa na ninakukabidhi binti yangu kwa lolote lile. Hakikisha haumpotezi kizembe, maana hii vita ni nzito. Hivyo fanya mpango ukamilishe kila kitu, mtoke hapa nchini. Alizungumza babake na Mariana, tunaweza ukamuita Malaika. Sawa. Ila sasa mzee, hizo nyaraka ziko wapi mpaka muda huu? Aliuliza vile Haridi, na hapo mzee Jubili akampa maelekezo yote kuhusu hizo nyaraka, wapi alipozificha. Sawa, ila itabidi nimpate kwanza mamangu ndo nianze huo mpango mzee. Alizungumza vile Haridi, na ile wakiwa kwenye mdaharo huo, mara ghafla mlango ulifunguliwa na wanaume watatu walioongozana walizama ndani mule na mlango ukafungwa. Hapo mzee Jubili alishtuka baada ya kumwona mtu aliyemtambua kwamba ni nani. Rabani, aliita vile mzee Jubili kwa shida, huku akiwa anamtizama kwa macho makali kweli kweli. Yeah, my brother, it's me. Naona mmekutana eh? Sio? Alizungumza vile Rabani huku akiwa anapiga makofi kama kupongeza jambo hivi. No. No. Alisikika Malaika akiwa analalamika vile huku akiwa anamshika babake ambaye sasa alikuwa anafurukuta pale kitandani kutaka kumvaa Rabani, kitendo ambacho hakuweza kukikamilisha maana Rabani alichomoa bastora yake kibindoni na kuikoki. No. No, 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 please, I say no. Aliruka Haridi na kwenda kuiwahi bastola ile, lakini alikuwa ameshachelewa. Hapo alionekana Malaika akiwa analia kwa uchungu, huku anahamaki kumwona babake aliyekuwa anatokwa na damu mdomoni. Na kila alipokuwa anakohoa ndipo maeneo ya tumboni mwake zilionekana damu zikimtoka kumwagikia kitandani. Hapo Haridi akamtizama mzee Jubili ambaye alikuwa na tabasamu na kukata roho yake. Hapo Haridi alimtizama Rabani kwa hasira kweli kweli, na Rabani yeye alikuwa na tabasamu tu huku akizipiga hatua ndogo ndogo kumfata Haridi pale aliposimama. Kijana, umefanana sana na babako vilivyo. Alizungumza maneno hayo Rabani huku akiwa anamtizama Haridi kwa macho ya dharau. Asante sana kwa kujitokeza, maana nimeishi kuzitafuta hizo nyaraka wapi zilipo na sasa nimeshafahamu hivyo. Alizungumza vile Rabani na kuwageukia kina Chibo. Hapo Chibo alizipiga hatua kubwa kubwa kusimama pembeni yake.
Mzimishe tu, hana faida. Alizungumza vile Rabani, na Chibo alitoa kidude fulani hivi mfano wa remote, na ile Haridi akiwa anahamaki akajikuta anapigwa shoti iliyomtetemesha na kummaliza nguvu zote kiasi cha kumfanya ajibwage chini. Puh. Okay, very good. Alizungumza vile Rabani na kuzama mfukoni mwake. Hapo alitoka na simu yake ambayo alibonyeza namba iliyokuwa mbele kabisa kwenye namba alizotoka kuzungumza nazo muda mfupi. Hapo aliipiga na kuiweka simu sikioni. Kigani? Mimi nimemaliza hapa ndo natoka. Okay. Kwa ni mwache sio? Basi sawa, waini basi. Okay. Sawa sawa. Alizungumza vile Rabani na kukata simu yake. Kisha alimtazama Malaika ambaye alikuwa amezimia tu. Hebu mchukue mwanamke. Aliamrisha vile Rabani, na Chibo akafanya kumbeba Malaika kwenye kiti cha ugonjwa na kumtoa mule chumbani. Wakati Rabani akiwa anaanza kupiga hatua kutoka nje, mara akamwona kijana wake akiwa anatizama nyuma yake kwa mshangao, kiasi cha kumfanya hata yeye atamani kugeuke kuona ni kitu gani hicho alichokuwa anakitazama kijana wake. Hapo Rabani hakuamini kumwona Haridi akiwa amesimama tena kwa ukakamavu wa hali ya juu, tena alikuwa anazipiga hatua kumsogelea yeye. Hapo yule kijana wa Rabani alifanya kama anasogea hivi, na ndipo Rabani akanyosha mkono juu mfano wa saluti. Acha. Alizungumza vile Rabani, na yule jamaa akasimama kurudi nyuma. Na hapo Rabani alianza kupiga hatua ndogo ndogo kumsogelea Haridi kwa ukaribu zaidi. Safi kijana, naona umekuwa sasa. Alizungumza vile Rabani, na Haridi hakujibu kitu chochote zaidi ya kumtizama tu kwa hasira, huku akiwa anaangaza huku na kule kama kuna kitu alikuwa anakitafuta hivi. Kijana, siku sio nyingi utaenda kufa. Utaenda kufa kifo kama alichokufa babako. Na kwa kuwa nimeshajua hizo nyaraka wapi zilipo, basi hata mama yako atakufuata baada ya wewe kutangulia. Alizungumza vile Rabani kwa dharau kweli kweli. Yupo wapi Malaika? Aliuliza Haridi kwa sauti ya upole hivi. Oh, safi. Very good. Kumbe we yuko wapi Malaika? Oh, unanipazia sauti. Alizungumza vile na kugeuka nyuma kumtizama yule jamaa pale nyuma kama kumpa ishara fulani hivi, na ile ikawa anarudisha macho yake kumtizama Haridi. Hapo alikutana na kivuli cha ngumi nzito iliyotua juu ya mgongo wa pua yake, iliyomyumbisha na kumrudisha nyuma hatua mbili. Ile kiwa anajishika vizuri, alikutanishwa na teke zito na kwenda kuanguka kwa wenzake. Pumbavu sana huyu, muweni! Alizungumza vile Rabani, na muda huo Chibo alifungua mlango na kuzama mule. Chibo, Chibo, muweni haraka, mtoke! Alizungumza vile Rabani na kuinuka kwa mwendo wa kuchechemea, akasogelea mlango na kufungua. Kisha alitoka ndani mule na kumwacha Chibo na wenzake wakiwa wanakaribia, na ndipo Haridi hapo shetani la mapigano likampanda, huku vipele vya ngumi vikichomoza. Kwa hasira aliwatizama kina Chibo ambao nao walikuwa wanamtizama yeye kwa hasira na uchu wa mapigano. Kwanza alianza mwenzie na Chibo kumvaaga Haridi, kitendo ambacho hata Chibo mwenyewe hakuamini macho yake, maana alimwona mwenzie akiruka teke kulielekezea usawa wa kifua cha Haridi, na lile teke likiwa hewani akamwona Haridi akiruka na kuudaka mguu wa yule jamaa na kufanya kama anampigisha msamba hivi, na alipofika chini akakita teke juu ya goti na kuvunja kabisa mguu. Hapo alimwona mwenzake akilia kwa uchungu.
Upande wa Chibo, kama ni biskuti basi leo amekutana na biskuti ya chuma, maana ile Haridi akiwa anamfikia kwanza alianza kutanguliza ngumi mbili za mfululizo ambazo zote Haridi alizikwepa tena kwa kejeli kweli kweli. Hapo Chibo hakutaka kuamini, mzima mzima akamvaa Haridi kwa teke la nyuma. Hapo Haridi akainama na kuibuka kwa nyuma yake, huku akiwa ananesanesa hivi. Ni kama alikuwa anamhesabia tu Chibo, maana ile alivyotaka kurusha teke jingine, hapo Haridi alirusha teke na yeye ambalo ilienda kutua katikati ya ugoko wa Chibo na kufanya Chibo arudi nyuma kwa kuchechemea, huku akiwa anashika usawa wa ugoko wake na kumtizama Haridi kwa macho ya hasira kweli kweli. Kumbukumbu za mtoto huyu alivyokuwa mdogo ambaye yeye na familia yake waliishi kulialia mbele yake, sasa leo ndio anamtoa jasho kiasi hiki. Hakutaka kuamini kabisa. Ndio kwanza alikunja mkono wake na kuunda ngumi ambayo aliitupa usawa wa uso wa Haridi kwa ukaribu, kitendo ambacho hakuweza kukifanikisha kabisa, maana alimuona Haridi akijigeuza na kukunja mkono wake na kukileta kiwiko chake ambacho kilienda kukutana na ngumi ya Chibo. Hapo Chibo akarudi tena nyuma akiwa anautikisa mkono wake kama mtu alishika mto hivi. Hapo alimtazama Haridi ambaye alikuwa anamtizama kwa hasira kweli kweli. Aliingiza mkono mfukoni na kutoa kile kirimoti cha shoti, na ile akiwa anataka kukibofya akakutanishwa na teke zito lililomwangusha na ukuta. Hapo Chibo alishia kuyatupa macho yake juu tu na kudondoka chini. Haridi akiwa amesimama mbele ya Chibo, mara akasikia mlio wa risasi ukilia, huku akihisi kitu kikipenya usawa wa ubavuni mwake na kuanza kuona damu zikichuruzika sakafuni kutoka ubavuni mwake. Hapo alijishika na kutoka na damu kiganjani mwake na kuanza kugeuka nyuma kumtizama mtu aliyempiga risasi ni nani. Hapo alizipiga hatua ndefu na kwenda kumvaa yule jamaa aliyemvunja mguu mwanzo na kumkwapwele bastora. Zilisikika milio mitatu ya risasi ndani ya chumba kile, kisha ukimya ulifuata. Nje ya wodi hile walionekana manesi na madaktari wakiwa wanahaha kukimbizana huku na kule. Wagonjwa waliokuwa wanachechemea walianza kukimbia hovyo hovyo. Ndani ya chumba kile alionekana Haridi akiwa na yumba yumba, huku damu zikiwa zinamvuja ubavuni mwake, huku kizunguzungu kikitawala kichwani mwake kufanya ajibwage chini kama mzigo, huku kwa mbali alizisikia sauti za vishindo na mlango ukifunguliwa. Mungu wangu! Sauti za mshangao zilisikika masikioni mwake, japo ilikuwa ni kwa mbali sana. Msimguse, msimguse kwanza. Serikali ifike, hiyo bunduki yake ibaki hapo hapo mkononi mwake. Hata kabla hajamaliza kuzungumza yule aliyekuwa anazungumza, hapo vilisikika ving'ora nje. Polisi, polisi jamani! Walitawanyika wote na kuanza kutoka nje ya chumba kile, huku akimwacha Haridi akiwa amelala chini, huku damu nyingi zikiwa zinamvuja ubavuni mwake. Wote toka nje, wote toka nje. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, simameni, simameni nyuma. Sauti za kuamrisha iliyotoka kwa ukakamavu na kwa kupazwa kwa sauti ya kikamanda ilisikika, ambaye mtu huyu mikono yake miwili ilikamatia bunduki aina ya CMG. Sauti ile ya kukamavu kutoka kwa askari yule ndio iliyowashtua wagonjwa wengine ambao bado walikuwa wanashuhudia. Hapo walirudi nyuma kwa kusukumwa sukumwa mpaka pale walipofikia ule uzio uliokwisha fungwa na maskari mara baada ya kuwasili eneo la tukio. Afande Richard. Afande Richard. Masumbuko na Afande Mtiga, ongoze ndani. Aliamrisha vile IGP Kigani, ambaye yeye alikuwa amevalia mavazi ya kawaida tofauti na askari wengine ambao walivalia sare za polisi na rangi ya kaki na buti jeusi. Walitikia sawa afande. Hapo walimfuata nyuma nyuma kamanda wao na kuingia ndani ya chumba kile. Akasema, Kigani, yes, hawajaacha ushahidi, safi sana. Alijisemea vile maneno hayo kamanda Kigani na kuwageukia askari nyuma yake. Hapa Masumbuko na Mtiga, hakikisheni mnapata chanzo kizima. Chanzo kizima. Pakia wote, weka kwenye gari. Alafu Afande Richard, wewe alisita kidogo, kisha aligeuka kutazama pale alipolala Haridi na kupiga hatua kadhaa, na alipomfikia alichuchumaa usawa wa kichwani mwake na kuwa kama anamkagua hivi. Safi sana kijana, kwa kuwa kivuli cha tukio hili. Nimependa kukutakia safari njema huko uendako. Alizungumza vile Kamanda Kigani, kisha akasimama na kuwageukia maskari wale. Huyu bado ni mzima na ni muhimu sana kwenye zoezi zima. Hivyo muondoeni haraka sana, hakikisheni hapotezi uhai. Ni muhimu sana kwa kesi hii. Richard. Aliita jina la Richard mara baada ya kumaliza mazungumzo na kuanza kutoka nje kwa kupita kati ya maskari wale ambao wao walianza zoezi la kushughulikia maiti zile. Richard kwa mwendo wa haraka alikuwa anamtoka IGP nyuma mpaka pale walipofikia mlango wa kutokea ndani ya wodi ile, na hapo walisimama mlangoni na kuangalia manesi na madokta waliokuwa mbele yao, ambao nao walikuwa na mtizamo wao tu, na ni kama kuna jambo walikuwa wanasubiri kusikia. Dokta mkuu, ni nani hapa? Aliuliza vile Kamanda Kigani, na hapa alijitokeza mwanaume wa makamo mbele yake. Niko hapa afande. Okay, namuomba pia na dokta wa wodi ili. Alizungumza vile Kigani, na wao walijitokeza, na safari ya kuondoka pale ilianza kuelekea alipopaki magari yao. Richard, hebu fanya uchunguzi wa kina kwa watu hawa kwa tukio zima, na kama mtapata ushahidi wa aina yoyote nifikisheni taarifa haraka sana. Sawa? Sawa mkuu. Alitikia vile afande Richard akiwa na wale madokta, na yeye alizama ndani ya gari lake, na kabla ya kufungua mlango alisita, kisha akageuka. Richard. Aliita vile, na hapo afande Richard alistopisha miguu yake kusogea mbele kuruhusu mwili wake ugeuke nyuma. Naam mkuu. Vitu vya kuvichunga sana ni macho na mdomo. Chunga afande kutizama visivyo kuhusu, na usipende kuongea usivyovijua. Fanya kazi yako kwa ajili ya familia yako apate kuiona choo, la sivyo utaharibu taaluma yako. Yangu ni hayo tu. Nafahamu tayari umeshaelewa nini nazungumza hapa. Ndio mkuu. Kazi njema. Alimaliza vile IGP na kubandua mkono wake, kisha kuingia ndani ya gari lake na kuanza kuligeuza kwa ajili ya kuanza safari ya kurudi mjini, huku akiwa na bofya batani za simu yake na kuusaka uwanja wa majina ya contact. Kisha alibonyeza jina lililoseviwa Rabani na kuiweka sikioni. Mara baada ya simu hiyo kuanza kuita, haikuchukua muda, ilipokelewa na mazungumzo yalianza bila upande wa pili kusikika. Safi sana mzee. Vipi, uko poa? Oh, sawa sawa. Sasa uko wapi sahi? Basi nakukuta hapo. Mimi ndo natoka hapa. Poa poa. Okay. Basi sawa, ila kazi nzuri sana. Yeah. Haya. Yalikuwa ni mazungumzo kutoka kwa IGP Kigani ndani ya gari lake kabla ya kuondoka. Inspector Richard akiwa anazipiga hatua kurudi pale madokta walipokuwa wamesimama, mara simu yake ilianza kuita. IGP. Naam mkuu. Richard, nimesahau kukwambia jambo la kwamba huyo jambazi anapaswa kupona. Hivyo waambie madokta wampe huduma ya kwanza haraka sana hivi, na apewe matibabu chini ya ulinzi mkali sana. Sawa sawa mkuu. Alitikia vile Inspector Richard na simu ilikata. Aliguna na kuelekea madokta walipokuwa, na yeye aliwaelekeza kuhusu taarifa aliyopewa. Na hapo haraka haraka Haridi alichukuliwa matibabu dhidi yake na yakaanza muda huo huo, huku maiti ya mzee Jubili ikipelekwa mochwari. Na kina Chibo nao walipelekwa mochwari vile vile. Ndani ya Star World Hotel Masaki, floor ya VVIP, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Cheers. Hapo zilisikika sauti za glasi zikigongana na kufuatiwa na mashangwe ya watu hao ambao leo waliongezeka na kuwa sita. Wote kwa pamoja walipeleka glasi vinywani mwao na kupiga fundo kadhaa za vinywaji vyao, kisha wakashusha. Oh. Karibu sana bwana Sokomoko. Sisi haya ndiyo maisha yetu ya kila siku. Si unajua hii dunia tena. Dunia tuishi milele, lazima tuenjoy maisha. Alizungumza vile Mr. Kim, na hapo mzee mmoja aliyewazidi wote kwa umri alicheka kidogo kabla ya kuongea.
Yaani kweli. Ndio maana wenzangu mnalipa bado. Yaani sikuwa nafahamu kabisa kama hapa nchini kuna mambo ya kizungu kama haya.
Alizungumza vile yule mzee na kuwafanya kina Rabani na wengine watabasamu.
Eti mambo ya kizungu ya kweli. Alafu sikutaka kuifahamisha hii Star World kama mimi pia ni mhusika, ila ukweli mimi na bilionea Plat Biba ndio tunaishirikiana kwenye hii Star World, na yeye ndiye ambaye nimemwacha asimame mbele zaidi. Si unafahamu rais wetu tena akawi kutaifisha mali hizi.
Hapo walicheka kwa pamoja, huku stori na vinywaji zikizidi kuendelea.
Kigani, vipi kuhusu yule kijana tunafanyaje?
Aliuliza vile Mr. Kim, na hapo Rabani akadakia.
Yule ni wa kufungwa tu, alizungumza vile Rabani. Kivipi? Mnafahamu kuwa yule bado ana umuhimu kwetu? Aliuliza tena Mr. Kim. Ya, tunafahamu. Kama alivyosema Rabani, inabidi apewe kesi ili na afungwe. Na kuhusu huko kwenye falme tutamtumia hata mamake, maana yupo yuko chini yetu kwenye maya yetu.
Alizungumza vile RCO Kigani.
Aha, okay, sawa. Na vipi sasa mazishi ya ndugu yako inakuwaje kwaje?
Aliuliza vile Mr. Philemon, huku akiwa anamtizama Rabani usoni. Aligunaguna vile Rabani, na hapo Mr. Kim akadakia.
Inabidi ufanyike nyumbani kwake na tutashirikiana kwa kila kitu ili kisifikirike kitu chochote kibaya,
alizungumza Mr. Kim.
Ni sawa tu, haina shida,
alijibu vile Rabani kwa sauti ya kikakamavu huku akiwa anatizamana na Zubeda.
Aha. Vipi Mr. Sokomoko, mbona upo kimya tu?
Aliuliza Mr. Philemon, mkuu wa mkoa.
Unajua mimi nawasikiliza nyinyi tu. Mkimaliza kushauriana mtanipa kazi yangu kama kawaida,
alizungumza vile Mr. Sokomoko na kuwafanya kina Rabani watabasamu, huku yeye akiwa anakula nyama na kusikilizia utamu wa massage aliyokuwa anafanyiwa nyuma ya mgongo wake na binti kidogodogo hivi kama kamo ya mjukuu. Hapo stori zilinoga huku pombe na ushenzi uliendelea kama kawaida yao. Siku ya pili bwana, mida ya saa 5 za asubuhi ndio muda ambao Malaika alikuwa anarejewa na fahamu zake, na sasa alikuwa ameshayafumbua macho yake na kukutana na giza zito kweli kweli na harufu mbaya ya uvundo eneo lile ambalo yeye alikuwa amejilaza tu chini ya sakafu. Hapo alijiinua Malaika na kukaa, kisha alianza kupepesa pepesa mikono yake huku na kule, huenda atashika chochote kitu, lakini haikuwa hivyo. Hapo alianza kujivuta nyuma nyuma mpaka pale alipofikia ukuta na kuegemea. Kisha alijifanya kujinyanyua na kuanza kupapasa papasa ule ukuta, ili akiwa anazipiga hatua ndogo ndogo na kutembea kwa kuufuatisha ule ukuta. Mara ghafla akashtuka mara baada ya kukanyaga mguu wa mtu ambaye naye alishtuka mara baada ya kukanyagwa. Hapo Malaika alijirudisha tena nyuma mpaka naye pale alipofikia ukuta, huku akiwa na tweta kwa hofu kweli kweli.
Na wote kwa pamoja walijikuta wakiwa wanaulizana maswali kwa pamoja. Wewe ni nani? Ndivyo walivyoulizana, na hapo wote walikaa kimya bila kujibiana, huku Malaika akianza kumsikia yule mtu akiwa anajiburuza kurudi nyuma na yeye. We ni nani? Mtu yule aliuliza, ambaye sauti yake ilikuwa ni ya kike vile vile. Mimi naitwa Mariana, alijibu vile Malaika kwa sauti ya kuogopa. Mariana yupi? Aliuliza vile yule mwanamke ambaye na yeye alikuwepo humo humo, na hapo Malaika hakujibu chochote. Na hapo Malaika hakujibu chochote. Na hapo likasikika swali jingine kutoka kwa yule mwanamke. Mariana wa Jubili au? Aliuliza vile yule mwanamke, na hapo Malaika akaitikia kama mtu aliyeupata msaada hivi. Ya, ndio. Ni mimi hapa. Huyo ni babangu, alijibu vile Malaika. Na hapo zilianza kusikika hatua za mwanamke yule akiwa anaburuza miguu yake kumsogelea pale alipokuwa na kumfikia. Babako yuko wapi? Aliuliza vile yule mwanamke mara baada ya kumfikia Malaika na kumshika mkono wake wa kulia. Na hapo Malaika alionekana kuwa kimya sana, na ni kama kuna jambo alikuwa analifikiria hivi. Hapo kilianza kusikika kilio cha chini chini kilichozidi kukua kila baada ya sekunde zilivyozidi kukatika kutoka kwa Malaika. Unalia nini? Kwani kuna nini? Baba, baba, alizungumza vile Malaika huku akishindwa hata kuongea na kuzidi kulia kwa machungu kweli kweli. Amekuwaje? Tuliza munkali binti, nieleze. Alizungumza vile yule mwanamke huku akiwa anampiga Malaika begani na kuanza kumshusha chini ambapo walikaa, huku Malaika akiwa bado anazidi kulia kweli kweli. Na wakati huo huo nje ya jumba hili la floor mbili walionekana watu wengi waliokalia viti huku nyuso zao zikiwa zina huzuni kutizama mbele ambapo ilionekana jeneza lililokuwa lina picha ya Jubili. Kwa juu huku ratiba ya kuagwa kwa mwili wa Jubili ndiyo iliyokuwa inafuatia. Amekuwaje babako? Aliuliza vile yule mwanamama mara baada ya Malaika kupunguza kulia. Babangu ameuliwa, alijibu vile kwa ufupi huku akiwa anaanzisha upya kilio. Na hapo yule mwanamke alionekana kushtuka hivi. Ameuliwa? Ya. Na nani? Na ba mkubwa Rabani. Shenzi sana huyo, alitukana vile yule mwanamke na kutulia kimya kwa muda mrefu kidogo bila kuzungumza kitu chochote. Kwani we ni nani? Na hapa tuko wapi? Nimefikaje fikaje? Hapa ni kwenu wewe, na tupo ndani ya kichumba cha choo chini ya ndaki huku, na mimi naitwa Najma, alijibu vile yule mwanamke. Na hapo Malaika akakaa kimya kama kuna jambo alikuwa analitafakari. Kwani wewe ndiye mamake Haridi? Ndiyo. Kwani babako alikwambia? Au bado unanikumbuka? Aliuliza vile yule mwanamke. Hapana, sikukumbuki, ila nilimsikia baba akiwa anamwelekeza Haridi kuhusiana na familia yenu na yetu. Wewe unasemaje wewe binti? Hivi unaota unachokiongea au ndo kipo sahihi? Alipagawa yule mwanamke kusikia vile, Na hata kabla Malaika hajazungumza akamwongezea swali.
Halidi, unayemzungumzia hapa ni yule mtoto mwenzio wa kipindi kile, ama unazungumzia mkubwa?
Mkubwa ambaye ni mwanao wewe.
We mtoto, hebu acha utani mwanangu. Mwanangu yuko hai bado?
Ndio. Na hata baba jana alivyofariki na yeye alikuwepo, na mpaka baba akamweleza kuhusu mambo sijui ya kifalme, na yeye akadai atakutafuta kwanza wewe ndo atoke huko kwenye hiyo falme.
Sasa yuko wapi Haridi mwanangu?
Ndio sijafahamu, maana wakina baba mkubwa walivyovamia tu na ndipo na mimi nilipopoteza fahamu.
Alizungumza vile Malaika, na hapo ulisikika ukimya kwa muda mrefu bila mwanamke yule kuzungumza chochote, huku sauti za kilio za chini chini zikiwa zinasikika kutoka kwa mwanamke yule.
Usilie mama, Haridi atakuja kututoa hapa, usilie.
Hapo Malaika na yeye akachukua kibarua cha kumnyamazisha Bibi Najma, mama yake na Haridi. Na hapo stori za mbinu nyingi ndizo zilizofuata, huku wakipanga kutoroka ndani ya kichumba kile, mpango ambao haukuweza kutimia. Haridi mara baada ya kupata nafuu alichukuliwa na kupelekwa sero ndani ya kituo cha polisi Oysterbay, ambapo alilala siku hiyo, na siku ya pili asubuhi na mapema alichukuliwa na askari wawili ambao walimfunga pingu na kumfunga kitambaa cheusi na kuanza kuongozana nao kuelekea chini ya handaki ya jengo lile, ambako kulipatikana chumba kidogo cha mahojiano, ambapo walimkuta askari mmoja mwenye cheo cha inspekta aliyekalia kiti, huku akiwa anachezea vidubwana fulani hivi mfano wa viplaizi vidogo vidogo. Mtoe kitambaa, alizungumza vile yule inspekta aliyekaa pale mbele yao, na mmoja wao askari alifanya kumfungua kitambaa Haridi usoni. Okay, mnaweza mkatuacha mkondoka, alizungumza vile yule jamaa ambaye alikuwa bize kuchezea vile vidubwana. Na wale maaskari walioongozana na Haridi walitoa saluti kisha kugeuza kutoka ndani ya chumba kile. Unaweza kukaa hapo, alizungumza vile inspekta, na hapo Haridi akakitazama kiti kilichokuwa mbele yake, naye akazipiga hatua na kwenda kukikalia kile kiti. Unaweza ukaniambia umefanya yote kwa ajili gani? Na ni nani amekutuma kufanya yote hayo? Yote yapi kamanda, mbona sikuelewi? Okay. Labda tu nikwambie Mr. Haridi. Mimi sihitaji kupoteza muda wangu kwa lolote lile. Ninachohitaji kufahamu kwako ni kwa nini umefanya haya. Aliuliza vile yule jamaa, na hapo Haridi akatabasamu tu na kumtizama yule inspekta bila kujibu chochote. Na yule inspekta alifanya kunyanyuka kwenye kiti chake na kuanza kusipiga hatua kukisogelea kiti alichokalia Haridi na kwenda kusimama nyuma yake. Hapo alionekana akivinatisha vile vidubwana kwenye ngozi ya Haridi na kurudi pale alipokuwa mwanzo, kisha akakaa. Kijana, unaweza kuzungumza au unataka kuonja joto ndio uzungumze? Alizungumza vile inspekta kwa msisitizo, na Haridi alitabasamu tu. Hapo inspekta akarefusha mkono wa kulia kuinamisha chini ya meza ile. Hapo ulisikika mlio wa switch ukiwashwa na kufuatiwa na shoti iliyokuwa inautetemesha mwili wa Haridi ambaye alikuwa anatetemeka bila kutoa sauti na kumshangaza yule komando. Wewe unajikuta sugu, si ndio? Alizungumza vile inspekta na kubonyeza switch nyingine ambayo hiyo ilizidisha umeme kasi, na Haridi alionekana kutetemeka bila kupiga kelele. Na hata alipozima, Haridi alionekana kutabasamu tu. Unacheka eh? Alistaajabu yule inspekta na kuanza kuziumba ndita usoni mwake kwa hasira kweli kweli. Askari, mimi sipaswi kuwa hapa hata kwa sekunde moja, bali wanaopaswa kuwa hapa
Ni hao viongozi wako ambao kama wenyewe watakuja kuyajibu hayo maswali muda sio mrefu hapa hapa watakuja kuyajibu. Alizungumza vile Haridi kwa sauti yake ya upole na kumfanya inspekta yule amshangae kidogo. Unasema nini wewe kijana? Kama hataki kusema ukweli mwache akauze jela tu. Sauti ile ilitokea nje ya mlango huku mlango ukiwa unafunguliwa na kumwonyesha RCO Kigani akizama ndani mule na kuja moja kwa moja mpaka pale, kisha akasimama baada ya kupeana salamu zao. Kijana, nakupa nafasi ya mwisho ya kumtaja mtu aliyekutuma kufanya mauaji ya Jubili, yeye na familia yake, na kumteka binti yake. Alizungumza vile RCO Kigani, swali ambalo jibu lake alikuwa analo yeye mwenyewe. Mzee, hebu acha kujikosha zaidi, kwa sababu unazidi kuutengeneza mwisho wenu wewe na mwenzio. Mnautengeneza mwisho mgumu sana wa vifo vyenu. Mnatengeneza mwisho mgumu wa vifo mlivyowahi kuvifanya kwa watu wasiokuwa na hatia, na huo mpango wenu hamtofanikisha kamwe. Alizungumza vile Haridi kwa jazba kweli kweli. Hapo RCO aligeuka kumtizama yule inspector ambaye na yeye alikuwa anamtizama, kisha kumtizama Haridi. Unapata wapi ujasiri wa kuzungumza kama hivyo? Aling'aka vile inspector huku akisimama kwa haraka haraka kumfuata Haridi alipokaa. Hey, achana naye. Alisitisha vile RCO Kigani, na yule inspector alisimama kusikiliza maelekezo ya RCO. Mwambie Osidia mfungulie shtaka haraka sana, apelekwe mahakamani. Ndivyo alivyosema RCO Kigani, na yeye alitoka ndani mule, na hapo walikuja wale maaskari wawili na kumchukua Haridi kumrudisha lockup. Mipango ya Haridi haikwenda vile alivyotarajia, maana sasa mambo yalimgeukia na kwenda tofauti na alivyodhania, maana aliwekewa ulinzi mkubwa kwenye kila kitu, huku akisifika kama jambazi wa kimataifa aliyefanya uhalifu kwa miaka mingi. Sasa ameshikiliwa na jeshi la polisi jijini Dar es Salaam, ambapo kesho itatolewa hukumu yake mahakama ya mkoa. Taarifa ile ilisambaa Tanzania nzima, huku wananchi wakiwa na uchu ya hukumu yake. Asubuhi na mapema Haridi alipelekwa mahakama ya mkoa kwa ajili ya kusikilizwa kesi ambayo alikataa kuwa hakuwa anahusika kwa lolote. Alirudishwa lockup na kukaa mpaka siku iliyofuata, akachukuliwa tena mpaka kwa IGP ambaye alitoa maagizo ya kwamba huyu muunganisheni kwa wale washtakiwa wengine ambao wako gerezani. Hapo alitolewa ndani ya ofisi ile Haridi na kwenda kuungana na washtakiwa wengine. Siku iliyofuata majira ya saa 3 za asubuhi alichukuliwa na kupelekwa mahakamani. Alirudishwa gerezani na akaenda mahakama ya wilaya akizidi kupangiwa tarehe tu. Ilifika mahala hakimu akadai ushahidi wake umefungwa angoje jaji. Alirudishwa gerezani na kuishi humo huku akiwa anasubiria jaji. Miezi ilikatika, hatimaye mwaka ukapita, akahamishwa gereza kutoka Keko na kuhamishwa Segerea. Msikilizaji, na kesi yake Haridi ilihamia mahakama ya Kisutu na kuanza kusikilizwa upya, ambapo alisomea shtaka la mauaji kwa kumuua Jubil na familia yake ya watu 7. Shitaka lilisikilizwa huku shahidi namba 1 akiwa mwanamke ambaye anadaiwa ndiye aliyekuwa dada wa kazi wa Jubili kipindi kile cha uvamizi, ambaye ni kama alikuwa anaongozwa na kitu cha kukubali na kitu cha kukataa. Maana mwendesha mashtaka alikuwa anauliza swali ambalo tayari lilikuwa limeshajibiwa, yani hivi: Winstazia Filimoni mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 majira ya saa 9 za usiku alivamia Chibonya Wilson na kuiteketeza familia Jubili na kuteketeza familia hiyo, na wewe ukiwa unashuhudia ukiwa umejificha chini ya kochi. Yule dada akaitikia ndio. Mwendesha mashtaka alivyouliza na shahidi yeye aliitikia ndio. Yule mwanamke aliitikia vile. Kila msoma mashtaka alichokuwa anamuuliza yeye alikuwa anajibu tu ndio, na hiyo ilitokana na jinsi swali lilivyokuwa halihitaji kujibiwa.
Mwendesha mashtaka aliendelea kuuliza ya kwamba aliwaua wanafamilia na kumbakisha Jubili peke yake na kudai atarudi tena kumuua pindi atakaposhindwa kufanya kama alivyomtaka afanye. Yule dada akajibu ndio. Huo ndio ulikuwa ushahidi kutoka kwa shahidi yule mwanamke ambaye sasa alifanikisha kazi yake, na kijana Haridi alifungwa licha ya kujali hiyo miaka wanayoizungumzia pale. Hakuwa anajifahamu kabisa kwa kipindi hicho, maana alizaliwa mwaka 1993 na hilo tukio ni la 2000, yani miaka 7 ya Haridi kwa kipindi hicho. Sasa angewezaje kuvamia familia na kuwaua watu 7 ndani ya siku moja? Hilo swali liliwaumiza watu vichwa. Hata wakili wake alipojaribu kuulizwa mambo yalienda sivyo ndivyo. Samahani wakili wa upande wa mashtaka, tunaomba kumuuliza shahidi wako, yeye aliwezaje kujificha huku anadai mhalifu aliwakusanya wote sehemu moja na kuwafunga kamba? Pili, ninataka kufahamu baada ya tukio lile yeye alienda wapi na ni kwa nini askari hawakumuona walipokuwa wamekagua nyumba nzima, huku inasemekana askari na mhalifu walipishana dakika 2. Hivyo hizo ni dakika 2, yeye aliwezaje kutoka eneo la tukio na kutokuonekana kabisa ndani ya miaka yote hiyo? Aliuliza vile wakili wa Haridi. Mheshimiwa Jaji, shahidi wangu amechoka, naomba pumzike maana shauri hili yuko peke yake. Alizungumza vile wakili wa upande wa mashtaka, na ndivyo alivyokuwa anadai kila shahidi alipokuwa anabanwa na wakili wa upande wa utetezi, na jaji naye alikuwa anawapa nafasi hiyo walipokuwa wanaiomba. Mheshimiwa Jaji, mimi naona shtaka hili linakwenda ndivyo sivyo. Ni kwa nini watu hawa wasiende kupima miaka yao na kufahamu ukweli wa miaka hiyo? Maana hiyo miaka ya tukio ndio miaka mtuhumiwa alikuwa hajitambui kifikra. Sasa iweje awe amefanya tukio kubwa kama hilo? Alishauri vile wakili wa upande wa Haridi, na hapo jaji alihairisha ile kesi ndani ya masaa 2. Baada ya muda kesi iliendelea, na ni kama jaji na yeye alikuwa upande wa mashtaka hivi, maana licha ya kukubali majibu ya daktari lakini bado alileta kizuizi.
Hivi mnafahamu kesi hii ina shahidi mmoja ambaye ndiye huyu mwanamke? Hivyo sasa kama tukimpinga shahidi huyu, unadhani nani atakayekuja kutusaidia kwenye shtaka hili?
Alizungumza vile jaji kwa kumaanisha kwamba amekubaliana na vipimo kutoka kwa dokta ambavyo hivyo vilionyesha miaka ya Haridi kuwa ni midogo tofauti na yule mwanamke ambaye alimzidi Haridi zaidi ya miaka 10. Kauli ile kutoka kinywani mwa jaji ilileta simanzi isiyo na mfano kwa kila aliyesikia hukumu ile, japo wapo waliofurahia kuona Haridi anatiwa ndani. Na mpango huu ulikuwa ni mpango wa kina Rabani ambao nao walikuwepo kusikiliza hiyo hukumu ambayo Haridi alihukumiwa kunyongwa mpaka kifo. Je, nini kitakachoendelea ndani ya simulizi hii? Usikose mwendelezo wa simulizi hii niliyekusimulia. Naitwa ANKO_J_ pale Instagram.